Hali yangu ya kiafya miaka 5 baada ya shambulio lile, hali yangu ni nzuri. Kozi nachechemea, nimekuwa kilema kidogo, lakini si jambo kwa kweli.
Na kwa hiyo unaendelea vizuri. Kubwa ambalo ningependa tuzungumzie leo ni mpango wako wa kurejea Tanzania. Bado una mpango wa kurejea Tanzania?
Yaani nina mpango wa kurejea Tanzania. Kwa sasa kwa kweli kilichobaki ni maandalizi yangu tu na ya chama changu. Rais Samia alipokuja Brussels mwezi Februari, tulizungumza na aliahidi kwamba ataenda kutoa kauli rasmi ya kunialika mimi na wenzangu ambao tuko uhamishoni turudi nyumbani, akiahidi kwamba tutakuwa salama, na alishafanya hivyo kupitia kwa waziri wa mambo ya ndani aliyetoa kauli bungeni. Kwa hiyo swala lililobaki sasa ni swala la maandalizi yangu mimi mwenyewe pamoja na ya chama changu Tanzania.
Unapozungumzia maandalizi unamaanisha nini? Maanake ulikutana na rais mapema mwaka huu.
Kaka Salim, baada ya miaka 5 ya kuishi uhamishoni, mimi na familia yangu tunaishi nyumba ya kupanga. Tuna vitu tumekusanya kusanya vya miaka hii 5. Kuondoka hatuwezi tukaondoka tu tukafunga nyumba na kukimbia. Inabidi tufanye maandalizi, ikiwa na pamoja na kutafuta na nauli vile vile, manake kila mtu analalamika hali ni mbaya ya kiuchumi, ni mbaya kwangu vile vile. Kwa hiyo ni maandalizi ya aina hiyo.
Na moja ya swala ambalo lilikuwa likikupa mashaka sana kurudi Tanzania ni usalama wako. Kwa hiyo sasa hivi huna wasiwasi wowote ingawa hata wahusika waliokushambulia hawajapatikana?
Hilo swali zuri sana. Sina uhakika na usalama wangu, ila nina kauli ya serikali na ahadi ya Rais Samia Suluhu Hassan kwamba nitakuwa salama. Kwa hiyo naporudi Tanzania, nitakuwa natazamia kwamba rais pamoja na serikali yake watahakikisha kwamba niko salama.
Na umesema unajitayarisha kwa binafsi na kichama. Utakaporejea utawania na wewe urais mwaka 2025 kwenye uchaguzi mkuu?
Kaka Salim, masuala ya urais